Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, matayarisho ya hafla ya kumwapisha Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu wa rais yameanza, ambapo sasa Kithure Kindiki ataapishwa rasmi siku ya leo kesho, ambapo Kithure Kindiki ataapishwa kuwa naibu wa rais, shughuli ambayo itafanyika katika jumba la KICC huko maeneo ya Nairobi, na ambapo Wakenya kutoka maeneo mbalimbali tayari wameanza safari ya kuelekea huko Nairobi kuweza kumwapisha Profesa Kithure Kindiki, ambapo katika boma la Profesa Kithure Kindiki sherehe zimeanza, na ambapo wakazi wa kaunti ya Tharaka Nithi wamefurahia na ambapo wanapiga shangwe na kelele wakisherekea uteuzi wa Kithure Kindiki, ambapo tumeweza kushuhudia siku ya leo mahakama imeweza kutupilia mbali agizo la kuweza kumzuia Profesa Kithure Kindiki kuapishwa, na ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na sababu kuu ambayo iliweza kumfanya Rais William Ruto kuweza kumteua Profesa Kithure Kindiki kuchukua nafasi ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mtazamaji, sababu ya kwanza ambayo ilimfanya Rais William Ruto kuweza kumteua Profesa Kithure Kindiki kuweza kuchukua nafasi ya Riggy G ni kwamba Kithure Kindiki ni mojawapo ya viongozi ambao waliweza kumsaidia Rais William Ruto wakati ambapo Ruto alikuwa anakumbwa na kesi katika mahakama ya Hague, ambapo taarifa zilienea na wengi walikuwa wanafuatilia kwa karibu, ni kwamba Profesa Kithure Kindiki alikuwa mojawapo ya mawakili ambao waliweza kumtetea Rais William Ruto enzi zile ambapo alikuwa kule maeneo ya Uholanzi kule Hague, ambapo kesi ilikuwa inamwandama ya mauaji ambayo ilikuwa inamwandama, lakini Profesa Kithure Kindiki alikuwa miongoni mwa viongozi ambao ama mawakili ambao waliweza kumwokolea Rais William Ruto wakati huo. Jambo lingine ni kwamba Ruto alikuwa anahitaji mtu ambaye atakuwa anamcontrol ama mtu ambaye akisema hawezi kupinga, na ndio maana ameweza kumteua Profesa Kithure Kindiki, ambapo anajua vizuri kwamba Kindiki ni mtu ambaye huenda atafanya kazi kwa karibu sana na Rais William Ruto, kwa sababu tuliweza kushuhudia Rigathi Gachagua alikuwa anapinga baadhi ya mapendekezo ya Rais William Ruto, na ndio maana Ruto anataka mtu ambaye akiongea huyo mtu atakuwa anafuata mambo, ama akitoa agizo huyo mtu anafuata maagizo yake, na hayo mambo Rigathi Gachagua alikuwa ameyakataa kabisa. Jambo lingine ambalo linamfanya Rais William Ruto ama ambalo lilimfanya Rais William Ruto kuweza kumteua Profesa Kithure Kindiki ni kwamba Profesa Kithure Kindiki ni kiongozi ambaye alikuwa amependekezwa kuweza kuchukua nafasi ama kuwa mgombea mwenza kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2022, ambapo tuliweza kushuhudia wabunge wengi wa chama cha UDA waliweza kumpendekeza Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu wa rais badala ya Rigathi Gachagua, lakini Rais William Ruto akaenda kinyume na kuweza kumteua mheshimiwa yule ambaye ni Rigathi Gachagua. Lakini safari hii Ruto amebadilisha msimamo wake na sasa amemteua rasmi Profesa Kithure Kindiki kuweza kuchukua nafasi ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye aliweza kung'olewa mamlakani na bunge la Seneti na vile vile bunge la kitaifa. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Ruto alifanya vizuri kumteua Profesa Kithure Kindiki ambaye sasa atakuwa anaapishwa rasmi siku ya kesho kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua?